Kweli una mimba? Mamangu atafurahi sana. Hakika maka alikuwa akimuulizia mjukuu wake kila wakati. Leo kweli mke wangu na mimba. Eh? Eh?
Nina mimba lakini sio yako. Ni yule mwanaume ambaye alikuteka.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena, utajikuta kwenye machungu, ukilia majuto kila siku. Franka na Maria kumpa maumivu Baisa, kipofu asiyeona kitu, nyumbu anampenda kipofu bila kujali uchafu wa Maria kwa Baisa, walivunja agano, ukimwi wa
Je, naona sasa hivi mambo naona nataka kuwa mabaya zaidi. Nataka muende kijijini mkajifanye mnasaidia watoto kuwasomesha, alafu badala ya hapo mnaondoka nao wale watoto man, tuwapelekee wale wa Cambodia. Tunahitaji pesa nyingi sana, hususan mimi nahitaji nifanye mambo makubwa huu mwaka man. Nahitaji kuwa tofauti man. Hivyo je, hakuna pesa rahisi. Ile ofisi tunazuga tu, pesa yetu ndio hiyo, na maisha ni kuriski. Wewe ni mpambanaji na kuamini sana man. Sawa je, usiniangushe na usiwaambie hao watu nini kinaendelea. Jitahidi unaoenda nao kule wajue kabisa ni msaada na wenyewe wanaenda kusaidia. Sawa man. Je, hakuna mshahara ambao unaweza kukupa maendeleo man. Kwa hiyo ujue unapotoa kuna watu nakula nao. Kwa hiyo swala la usalama wako man, usalama wako hilo liko juu yangu mimi, na usiwe na wasiwasi. Sawa man, niachie mimi.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena.
Hicho ndio kinachoniumiza zaidi.
Pole sana kijana kwa yaliyokupata. Yaliyokupata yanapataga watu wengi, sio kwamba yameanzia kwako wewe. Sawa eh? Basi unaweza ukawa unamuita mke wako mkashauriana mkaishi tena kama jinsi mwanzo ilivyokuwa. Kwanza mke wako ni jasiri sana, wengine wasingekuambia kwa tunalea mimba ya mtu mwingine bila kuelewa, ya wangebaki nayo tu au wakafanya mambo mengine mabaya.
Lakini kwa kuwa amekwambia mke wako ni jasiri, kwa hiyo unachotakiwa kifanyike ni wewe mwenyewe utambue hilo kwamba kitanda hakizai haramu, na endelee kuishi na mke wako na mwite tuzungumze, ili naye aweze kuelewa hichi ambacho tumezungumza wawili.
Sawa. Lakini itakuwa ni fedhea. Vipi kuhusiana na jamii itanichukuliaje kama nitakuwa nalea mtoto ambaye sio wa kwangu?
Maji yakishamwagika hayazoleki. Jamii haiwezi kukuchukulia vibaya kwa sababu haielewi. Mtu anayeelewa siri hiyo ni wewe na mke wako tu, na mtoto atakayepatikana huko ni siri yako na mke wako. Kwa hiyo usichukulie habari ya jamii itakuelewaje.
Sawa, ngoja nimpigie.
Sawa.
Ni kama wokovu, usiharibu na dhambi, heshimu kiapo, jenga imani kwa wema. Umalaya sio mzuri, kisasi ni kibaya, heshima kwa ndoa ndiyo njia ya
Marhaba, karibu. Chukua kiti pale.
Wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena,
Karibu sana.
Asante baba.
Ndio huyo.
Ndio huyu hapa.
Dada, pole sana. Wewe ni mwanamke jasiri sana kwa kweli. Wangepatikana wanawake jasiri kama wewe walivyo, kuwaelezea waume zao jinsi walivyo, ingependeza sana. Kwa ujasiri wako huo, mimi nakuunga mkono sana. Basi mtoto ambaye yuko tumboni mwako, hakikisha kwamba unamuelezea mtu yoyote akikuuliza habari ya tumbo, mtoto ni wa nani, mwambie ni wa nani, ni wa mume wako, kwa sababu hiyo siri haitakiwi ijulikane na mtu mwingine. Ni wewe na mume wako tu unataka uwe na hiyo siri nayo. Sawa? Uwe jasiri katika eneo hilo. Kwa hiyo mpende mke wako kama jinsi ambavyo alivyokuwa jasiri kwako, kukuelezea kila jambo ambalo lilikuwa nje ya uwezo wako, wewe ulielewi, amekwambia. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo mimba alionayo si ya mtu mwingine, ni ya kwako,
Ndoa ni kama wokovu, usiharibu na dhambi, heshimu kiapo, jenga imani kwa wema. Umalaya sio mzuri, kisasi ni kibaya, heshima kwa ndoa
kwa sababu kitanda hakijazaa haramu hata siku hii, hata siku moja. Kwa hiyo mpende mke wako na mke wako akupende. Ya kale yamepita, tazama mengine mapya, endelea. Kwa sababu mtoto anayezaliwa huwezi kujua ni ndio wa kwanza au wa mwisho, huwezi kuelewa. Anaweza akawa pia ndio wa mwisho kabisa kwako, alafu akaja akawasaidia baadaye. Umeeleweka?
Sawa baba, nimekuelewa. Na kuahidi nitaishi na mume wangu kwa amani na upendo. Mimi naamini kabisa mume wangu ananipenda. Kwa hiyo tutamlea mtoto wetu vizuri tu bila shida yoyote.
Sawa. Hebu uonesha kiashirio kwamba unampenda mume wako na yeye mwenyewe atambue kwamba unampenda.
Kuna nini?
Tena ukaone.
Nini?
Tena ukaone.
Kuna nini Kobelo?
Maratani alifungwa bila kupenda.
Nimekusamehe mke wangu, naongea kutoka moyoni. Msingi umetambua makosa yako, sina budi kukusamehe. Tambua mke wangu, ndoa ni maagano. Unapoambiwa umeolewa na unakubali kuolewa na mwanaume, jua unamuingiza Mungu ndani ya moyo wako na familia yako. Ndugu zako unawaheshimisha kupitia ndoa yako. Unapofanya mambo ya kijinga, unafedhehesha ndugu zako na unaikera nafsi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndoa ni agano jema sana. Nakupenda sana man. Hakuna mwanaume yoyote mwenye akili timamu na mwenye mapenzi ya dhati kwa mwanamke wake au kwa mke wake akakubali kuibiwa penzi lake na mtu mwingine man. Hakuna man. Mapenzi ya kweli yanauma man. Mapenzi ya kweli yanatesa man. Mapenzi ya kweli man yanaua man. Watu wanatekwa kisa mapenzi man. Watu wananyanyaswa kisa mapenzi man. Mke wangu, nakupenda sana.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena, utajikuta kwenye Rutaman, jina lake linatisha.
Gumbwa, unataka nikwambie mara ngapi? Mbona kila siku tu naongea kitu kimoja hicho hicho? Jaribu hata kunielewa. Mimi najaribu tu kutetea hisia zangu Gumbwa. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Mbona kama tunaendana? Ukiangalia ni mweusi, mimi ni mweupe. Huoni hata tukizaa hapo katoto kidogo katakuwa kama kachotara fulani. Gumbwa, jaribu basi hata kunifikiria upande wa pili.
Ndoa ni
Gumbwa, usiwe hivyo. Mbona mimi tu ni mrembo? Kwani mimi shida yangu ni nini? Yaani ukinikubalia mimi Gumbwa, nitakupa chochote kile unachokitaka. Hata zile staili ambazo huzijui na hujawahi kupewa, mimi nitafanya chochote kile. Kwanza muangalie huyo mke wako. Mpo miaka mingapi kwenye ndoa? Lakini hata ule ujauzito wa kusingiziwa hamna Gumbwa.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu.
Tifa. Tifa, chunga sana ulimi wako, maanake siku zote ulimi unaponza kichwa. Tena sikize kwa makini, upendo sio staili za chumbani. Upendo sio watoto. Kama Mungu amepanga mimi na yeye kuja kupata watoto, atatupa tu. Sawa? Nisikilize. Nampenda sana mke wangu. Tena tofauti na jinsi unavyofikiria wewe. Licha ya mapungufu madogo madogo yaliyojitokeza, lakini nimetambua kwamba mke wangu ananipenda sana. Na mimi nimeona moyo wangu unampenda sana mke wangu. Sasa kidudu mtu kama wewe Sitaki uje univurugie tena maisha yangu kwa mke wangu, kwa sababu ananijali na kunithamini na anatambua kwamba mimi ni mume wake. Hivyo basi, kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunaongelea huo upuuzi wako. Tifa, labda nikupe elimu kidogo ambao huenda hujaijua katika maisha. Wewe ni mwanamke mzuri sana, ni vyema ukatulia na imani utapata mwanaume bora zaidi na utaishi naye kwenye ndoa. Hakuna kitu kizuri duniani kama ndoa. Ndoa ina raha yake. Hivyo basi, tafuta mwanaume ambaye wewe atakupenda na wewe utampenda, lakini sio mimi mume wa mtu tayari.
Gumbwa, niache. Hivi Gumbwa, unataka mimi nikwambie mara ngapi?
Maria, yote ndio ulioniletea huku kijijini kwenu kweli Maria? Ah, ndio uliotaka nije niyaone huku kwenu. Maria mke wangu, hujafa. Ah. Mungu, usimpokee Maria mke wangu hajafa mimi. Ah. Maria, kifo gani hiki umechagua mamangu? Kifo gani umechagua? Mke wangu Maria. Ah. Hapana. Mke wangu usimpokee Maria. Mungu usimpokee Maria. Mungu usimpokee Maria, Maria hajafa. Mungu usimpokee.
Lakini ukijifunza upendo unaweza kuishi. Baisa kupepeta macho, Maria kasaliti.
Ah.
Wewe hujanitongoza. Nimekwambia mara kibao kama sikupendi, lakini mbona unakuwa sio muelewa? Kipepeo, bora hata ulivyokuja. Mara nyingi sana namwambia Gumbwa sitaki unifuatilie, lakini yeye haelewi. Kila siku tunapokutana mambo yake ndio kama haya.
Tifa, mimi namkutia hapana mke wangu, mimi sijamtongoza Tifa mke wangu, sijamtongoza kwa Mungu mke wangu, kwa Mungu mke wangu. Tifa, hebu muogope hata Mungu basi Tifa. Muogope hata Mungu Tifa basi. Hebu mwambie ukweli, mwambie ukweli mke wangu Tifa.
Nimwambie ukweli gani? Mara nyingi nakwambia Gumbwa sitaki unifuatilie. Wewe na mke wako, na ukiangalia mimi na Kipepeo ni marafiki. Kwa nini unakuwa sio muelewa?
Tifa, hivi unahitaji nini kwenye familia yangu? Unahitaji nini kwenye familia yangu? Hivi unavyofikiri sijasikia kile mlichokuwa mnakiongea hapa? Kama una matarajio mimi ya kutaka kuachana na mume wangu, hicho kitu sahau. Futa katika akili yako. Mume wangu mimi ananipenda sana na mimi nampenda. Kwa hiyo sahau kabisa mimi kuachana na mume wangu. Alafu sitoshe ni mume wangu wa ndoa. Na siwezi kumwacha.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya tamaa.
Mima, kwani umefika muda hapa eh? Kwani kuna kitu umesikia? Unajua nini Mima? Unakumbuka ile siku nilikwambia kama tukikutana na Gumbwa tutamchamba. Ila leo tu wewe mwenyewe umechelewa. Ila nilitamani tu ungekuwepo, yani tungemchamba. Unajua yule mwanaume hana hata aibu. Yupo tu pale na mke wake, lakini anaanza kunikonyeza, ananifinyia tu vijicho. Unajua nashindwa kumuelewa Gumbwa. Mbona anakuwa sio muelewa? Yaani mtu ana mke wake, ana familia yake, afu ukiangalia ana mke mzuri, lakini bado aliziki. Sijui wanaume wana shida gani Mima.
Yaani natamani siku ya leo ungekuwepo, na ninavyokujua wewe unavyojua kuongea. Sijui hata pangekuwaje. Yaani hapa pangechimbika. Mima! Huyu Mima naye kawaje? Sasa leo Mima kunipiga kikumbo jamani. Mima, wale tu wananisingizia, mimi sijafanya chochote. Wewe mwenyewe shoga yangu mimi unanijua. Kwanza mimi na yule bwana hata tuendani. Ningekuwa nampenda mimi ningekuwa nakwambia ushauri ndugu yangu. Ila kiukweli umenikosea. Mimi yule bwana wangu na hawezi kuwa bwanangu hata siku moja. Maana mimi ningekuwa nampenda nisingekuwa nakuja kuambia mambo yale. Ila leo nimeshushuka. Yaani nimeumbuka kweli yani. Ameniona.
Mdogo wangu, taarifa zako nimezipata. Nasikia hili duka unalitumia kama fimbo hapa kijijini. Cha kwanza nasikia umekuwa malaya, alafu nakuja kupiga hesabu, pesa hakuna, mzigo hakuna. Sasa nilichokuitia hapa kikubwa zaidi, cha kwanza nataka unipatie funguo, alafu hapa ndani tayari kuna mtu mwingine na umeona mzigo nimeshaongeza. Kwa hiyo ninachohitaji hapa ni funguo.
Naomba usifikie huko tajiri yangu, naomba. Kwa sababu hayo ni maneno tu ya watu wa kijiji hichi. Mimi sijatia hasara, ni wao tu wanakopa kopa tajiri yangu, lakini sijatia hasara.
Ukiachana na kusudi, hii sio mara yako ya kwanza. Alafu leo sijaja kukusikiliza. Nipatie funguo za ofisini.
Tajiri, naomba unisamehe ndugu yangu.
Mimi tulikuwa na undugu mwanzo, lakini sasa hivi umeshavuka mipaka. Na pesa zote ambazo umezipoteza hapa ndo mshahara wako wa mara ya mwisho.
Tajiri, mimi unavyoniona kwenye familia yetu ni mtoto wa mwisho na nategemewa. Sasa unavyonifukuza ndugu yangu tena. Naomba unisamehe tajiri, sitarudia tena. Naomba please.
Nimeshamaliza.
Tajiri, naomba unisamehe.
Hebu niache. Mnakuwa na viburi afu hamna kwa kwenda.
Nitafanya nini mimi Frankie?
Mr. Gumbo, hongera kwa kazi.
Hongera kwa sisi sote Epi. Na imani tumetimiza jukumu letu.
Lakini kuanzia hapa inabidi uniachie mimi.
Huyu mtu ni lazima nimpeleke kwenye sheria.
Kwenye sheria? Haikuwa makubaliano yetu mimi na wewe hapo. Hawezi kufika sehemu yoyote. Labda uniue.
Mr. Gumbwa, unatakiwa kuelewa, kwa sababu huu ndo uchaguzi sahihi wa kufanya.
Haiwezekani. Huyu atabaki kwangu.
Rutaman, jina lake linatisha, lakini ukijifunza upendo unaweza kuishi. Baisa kupofoka macho wa kujifunza. Frank na Maria, tusisahau mafunzo yao. Rutaman alichukia, lakini alisamehe. Upendo wa kweli ni msingi wa ndoa. Ila Rutaman ana upendo wa kweli. Ndoa ni agano, tamasha la heshima,
Odi. Odi.
wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele.
Odi.
Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Selina, utajikuta kwenye
Mima, nimekuja hapa ili tuongee kwa kile ambacho ulikiona siku ile. Mimi wale wananisingizia tu, na wala ulichokisikia hakina hata ukweli ndani yake. Mimi sipendi kukuona ukiwa kwenye hali hiyo. Nishazoea nikija hapa unanipokea vizuri, lakini leo unaninyali, unaniangalia kama unijui. Ndio maana nimekuja hapa tuzungumze, Mima.
Sikia Tifa, mimi na wewe hakuna tunachokizungumza au tutakachokizungumza. Si unanielewa? Kwa kiufupi tu, mimi na wewe urafiki wetu basi. Sitaki urafiki na mnafiki. Usije ukatunafikia tu humu ndani kwetu, ukatugombanisha na sisi.
Mima, usifikie huko. Unajua kabisa wewe ndio rafiki yangu ambaye nakutegemea kwa kila kitu. Alafu leo hii unavyoniambia maneno kama hayo, unadhani mimi nitakuwa najisikiaje? Ndio maana nimeamua kutoka nyumbani, nimekuja hapa tuongee Mima, yaishe na tuwe kama zamani, urafiki wetu uendelee.
Basi Tifa, mimi nimeshaongea na siwezi kurudisha maneno yangu katika kinywa changu. Nimekwambia mimi na wewe basi, na humu kwetu uone kama kituo cha polisi. Hiyo miguu yako sitaki ufike tena ndani kwetu.
Mima, sasa mbona naondoka hata sijamaliza kuongea?
Ndoa ni agano, Tamasha la heshima, wokovu wa roho.
Odi. Rahma.
Oh, inakuwaje bro?
Fresh inakuwaje?
Ah, fresh tu bwana. Huyu ametoka, amehama.
Amehama?
Ndio.
Amehama lini kwani?
Amehama toka jana. Kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Baisa.
Baisa. Kuna ujumbe wako hapa Baisa aliniachia.
Ujumbe wangu?
Mimi niko nyuma huko.
Ah, poa kaka.
Ah, hamna noma.
Baisa rafiki yangu. Ni kweli kwamba ulikuwa rafiki mzuri kwangu. Na kipindi chote umekuwa ni mtu wa karibu sana kwenye maisha yangu. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea mimi sikutarajia. Na hiki ndio kilichonifanya mpaka sasa nimeamua kuondoka kwenda kuishi mbali. Najua kwamba sijakuaga na sijapenda nikuage ili nisije nikaumiza zaidi moyo wangu. Lakini pia naomba nikutakie maisha mema, furaha, amani na usisahau kuwa na upendo. Kwa sababu sisi ni binadamu, tunaishi kwa kutegemeana. Leo nimekusaidia mimi, kesho na wewe utamsaidia mtu mwingine. Kitu ambacho ulikuwa ukijui, moyo wangu ulikuwa na upendo mkubwa sana juu yako. Lakini siku ile ulivyonijibu pale hospitali kwamba unatamani mtu wa kwanza ukipona kumuona awe ni nani, ulivyomtaja mke wako uliumiza sana moyo wangu. Amini kwamba lile swala liliumiza sana moyo wangu. Nimeamua kwenda kuishi mbali na wewe ili nikuache una amani na furaha moyoni mwako. Lakini sikulaumu kwa sababu sikuwahi kuambia kuwa nakupenda. Na hata kipindi ambacho nakuonyesha upendo ni kipindi ambacho ulikuwa uoni. Kwa hiyo hauna kosa ulilonifanyia. Mimi ndo najihisi kuwa mwenye makosa kwako. Niliuficha upendo wangu kwako na sikukwambia chochote kuhusu mimi kukupenda wewe. Ila endapo ukafanikiwa kuisoma barua hii, basi jua fika kuwa nilikupenda, ninakupenda na nitakupenda milele. Ni mimi wako Rahma. No!
Baisa kupofoka macho, Maria kasaliti. Kipepeo anajikuta maratani, alifungwa bila kupenda.
Rahma, sasa umefanya hivi sasa?
Alicheza na moto,
Kaka, hajakuachia namba za simu? Hapana. Hajaandika namba kweli huko. Hajaandika namba. Hapana, hapana.
Jenga imani kwa wema, umalaya sio mzuri, kisasi ni kibaya, heshima kwa ndoa ndiyo njia, upendo ni msingi, msamaha ni dawa, uchungu wa kisasi hautibu majeraha. Tuzingatie busara, tufuate njia ya haki, ndoa ni baraka, si mali pa dharau. Ndoa ni kama wokovu, usiharibu na dhambi, heshimu kiapo, jenga imani kwa wema. Umalaya sio mzuri, kisasi ni kibaya, heshima kwa
Kipepeo, kuna tatizo.
Tatizo? Tatizo gani tena?
Ni kuhusu mume wako.
Mume wangu amefanya nini?
Mume wako amemteka Luta.
Amemteka?
Ndio.
Ndoa ni kama wokovu, usiharibu na dhambi.
Na kwa nini amteke?
Kipepeo, hilo sio swali la kuuliza sasa. Ila mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Nisaidie kumpeleleza mume wako, ujue ni wapi anamficha Luta. Kwa sababu mimi hataki kabisa kuniambia chochote. Na hii ni hatari sana kwake. Kwa sababu Luta ni mtu hatari sana. Hatuwezi kujua atamfanya nini.
Kwa nini mume wangu mimi anapenda kuniingiza kwenye matatizo? Anamjua kabisa yule mtu sio mtu mzuri na bado anaenda kumteka. Anapenda kuniingiza kwenye mitihani ambayo mimi sijui napitia wapi.
Najua, ila huu sio muda wa kulaumiana tena. Unachotakiwa kukifanya wewe ni hichi nilichokwambia, ila unatakiwa kufanya kwa umakini sana, na wala mume wako asijue kama wewe tayari unajua hili. Kwa hiyo tumia mbinu zako zote, fanya kila njia, hakikisha unajua ni wapi amemficha huyo mtu ili tuweze kumsaidia.
Sawa, nitafanya kama unavyosema. Lakini
usijali Kipepeo, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi sitokaa sana, ngoja nikuache nirudi kwenye majukumu yangu, ila fanyia kazi hilo kwa umakini sana.
Sawa.
Uwe na siku njema.
Mume wangu, kwa nini ananitesa? Kwa nini anipumzishi?
Ndoa ni agano, tamasha la heshima. Ndoa ni kama wokovu, usiharibu na dhambi, heshimu. Ndoa ni agano, tamasha
Anacheza vizuri sana mpira yule.
Mume wangu nao anapenda mipira sana, mipira mimi na nini?
Mke wangu unajua mpira bwana inakuburudisha unajua eh? Ashindwaje kufunga huyu?
Ukifanya umalaya kama gumbwa na
Mume wangu.
Niambie.
Mtoto nataka kumchezea.
Ni mtoto bana, ni hapana sasa. Juzi umeniamsha saa 7 za usiku umesema mtoto anataka nichezee, nimecheza mziki. Jana tena hivyo hivyo nikakuchezea. Haya. Leo tena nataka uniambie mtoto acheze. Si kwanza niangalie basi mpira ndacheza kuchezea bwana. Au mtoto anataka kuwa Chino?
Sasa mume wangu unambishia mtoto.
Ah, sasa niambie ni Angela Nyigu au Chino?
Bwana, mimi nataka nichezee mtoto.
Huyo mtoto wako naye bwana amezidi sasa, hapana.
Kama hutaki basi.
Boss, subiri kwanza. Nitakuchezea. Tu. Halo? Ah, salama kabisa. Habari ya majukumu lakini. Ah, sawa. Ndio, nitampa taarifa. Sawa sawa bosi. Asante sana, asante sana. Huyo mke wangu tumerudishwa kazini. Sasa hapa sasa niambie nifanyaje? Nicheze kama Chino, nicheze kama Angela Nyigu ama nicheze kama Yondo Sister? Hebu nianze mwenyewe hapa mke wangu.
Ndoa ni kama wokovu, usiharibu na dhambi, heshimu kiapo, jenga imani kwa wema. Umalaya sio mzuri, kisasi ni kibaya, heshima kwa ndoa ndiyo njia ya baraka.
Epi, nishakwambia mume wangu masaa 24 yupo ndani na nishajaribu kumfuatilia sana tu, sioni kama bado anajihusisha nayo mambo. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kumfuatilia.
Lakini Kipepeo, umemfuatilia vizuri kweli mume wako? Kwa sababu mimi ninachokiongea na uhakika nacho. Ninajua yeye yuko na Luta. Na mimi nafanya hivi kwa ajili yenu kwa sababu Luta ni mtu hatari sana.
Sawa, nimeshamkagua simu zake, chumbani kote nishaangalia, sijaona ishara yoyote ya kuonyesha kama bado anajihusisha nayo mambo. Kwa ningependa tu achane na hivyo vitu.
Sawa Kipepeo, lakini vipi kuhusu mtu anayewasiliana naye sana? Sawa, anaweza yeye kuwa hatoki ndani lakini akawa na watu huko nje.
Nishakuhakikishia rafiki yangu afanye chochote. Alafu Epi, kwani wewe ni nani?
Kipepeo, mimi ni mwalimu, nafundisha shule ile pale.
Sawa, ngoja pia nikuache.
Ndoa ni kama wokovu, usiharibu na dhambi, heshimu kiapo, jenga imani kwa wema.
Da, kwa ndugu yangu hapa ndio hivyo. Hapa nasubiri muda tu ufike hapa nipike msosi.
Asa unadhani mboga yako chunga hiyo mwidu anayekula nani?
Tafanyaje ndugu yangu? Ndio maisha. Yaani maisha Kobero ni safari ndefu sana. Muda mwingine unakutana na vitu ambavyo hukutegemea, muda mwingine unakutana na vitu ambavyo ulitegemea. Kwa hiyo ni namna tu ya kupokea maisha.
Ila ndugu yangu naona sasa ushaanza kuzoea, yani mawazo yashaanza kutoka toka. Hivyo ndio unavyotakiwa ndugu yangu. Yaani umepunguza kabisa mawazo.
Ila hiki kijiji siji kukisahau hata nikija kusafiri. Huku kweni huku mnakokaa huku siji kusahau. Kumenifundisha mambo mengi sana katika maisha yangu. Yaani nimejifunza vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ninachoamini mimi, hiki kijiji kitabaki kwenye historia ya maisha yangu.
Tumeumbwa kwa udongo, tutakufa kwa udongo. Kwa hiyo wewe ndugu yangu tulia.
Baisa.
Gumbwa. Ha!
Mbwa. Hey, wewe aga.
Huyo.
Vipi?
Wewe Baisa. Kwanza habari ya huko kwanza.
Huko salama ndugu yangu.
Uzima upo lakini.
Namshukuru Mungu uzima upo ndugu yangu.
Habari yako? Habari yako?
Kwema imani wewe.
Safi kabisa.
Vipi habari za Gumbwa?
Safi kabisa.
Huyu ndo rafiki yako ulionihadisia yule kwamba nani ambaye sijui kwenye masuala nini ulitaka nini sijui ndo huyu.
Huyu ndo Gumbwa sasa.
Anaitwa nishamjua toka ongea naye hapa akasema Gumbwa. Nishajua huyu Gumbwa.
Bwana huyu rafiki yangu anaitwa Kobelo huyu.
Mimi naitwa Kobelo.
Kobelo.
Mimi naitwa Kobelo ndio. Mimi huyu rafiki yangu kabisa nipo naye natamani. Halo Gumbwa, wewe umetokea mjini?
Ndio nimetokea mjini.
Bwana kidonge hiki.
Ndio. Kiatu.
Suki si ndio cheupe kidonge unaita hiki panado. Unanukia mjini.
Baisa. Utindio upo salama huyo?
Huyo timamu sema tu ni mtu wa mcheshi mcheshi.
Kobelo.
Vipi? Umetuletea zawadi au sukari mikate?
Zawadi zipo nyingi sana.
Haya sawa.
Niambie ndugu yangu.
Safi sana Baisa.
Da, nimefurahi sana kukuona.
Shemeji yuko wapi?
Shemeji yako yuko poa ndugu yangu. Shemeji yako yuko poa na katoka tu kidogo. Nadhani sio mnaweza akarudi ila alisema anaenda kwenye mambo yake. Si unajua tena wanawake.
Hakika nimemkumbuka sana pia.
Naye akikona hata amini.
Sasa mimi si nipumzike kwanza hapa maana
Unajua we huku sio karibu, huku ni mbali ndugu yangu.
unajua nimekaa nikiuliza, unajua nimefika tangu asubuhi mapema hapa. Lakini baada ya kufika sehemu fulani hivyo akaniambia nenda umekosa stand, si kashuka stand ya mbele. Ikabidi nitembee kwa sababu ukosefu wa nauli unajua.
Da. Pole sana ndugu yangu. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Sasa ndio nipumzike hata hapa.
Basi pumzika hapa ndugu yangu maana nyumba yenyewe hii bwana sisi.
Kaweka hapo. Hapo wanangu viti hatuna, yani tungekuwa na viti hapo tungekupa.
Da, bwana. Karibu sana ndugu yangu.
Lakini ukijifunza upendo unaweza.
Hakika haya mambo yameniumiza sana je. Na kiuhalisia hiki kijiji siwezi kuja kukisahau. Kwa sababu kilichonileta sio ambacho nimekikuta. Na kimeenda kabisa nje na matarajio yangu. Lakini yote mimi namwachia Mungu kwa sababu yeye ndo mpangaji wa kila kitu. Sifa na utukufu ni za kwake yeye.
Pole sana Baisa. Najua umepitia wakati mgumu sana. Mimi mwenyewe pia imeniumiza. Kwa sababu nikikumbuka jinsi alivyokuwa shemeji, alivyokuwa akinipokea nyumbani kwako, alivyokuwa mcheshi kwa marafiki zako sisi. Kikweli nilikuwa najivunia sana hata nikifika kwako. Nilikuwa najiona kabisa kwamba nipo na shemeji kweli. Ila Mwenyezi Mungu amuondolee tu adhabu ya kaburi. Pia hatakiwi kuendelea kuhifadhi maumivu katika mioyo yetu. Ninachokuomba tu ni kwamba relax, pia jaribu kuyasahau japo ni magumu. Lakini Baisa, hilo sio jambo ambalo limeleta sana huku kijijini. Nimekuja huku kijijini kwa sababu ya jambo moja tu. Baada ya kupigia simu kukukosa, kutumia meseji kukukosa, na ndio maana nimefika mwenyewe huku kijijini. Niko na taarifa nzuri tu, ni kwamba tumerudishwa kazini.
Wamemaliza kufanya uchunguzi na tumebainika kwamba sisi hatuna hatia yoyote.
Lakini nani alikupigia simu?
Ni bosi. Pia anasema kwamba alikupigia wewe alikukosa, na amesema kwamba tutalipwa fidia kutokana na muda ambao tulisimamishwa kazini. Pia tumeongezewa mshahara, itakuwa ni mara mbili ya pale tulipokuwa tunalipwa.
Ji, wewe ni rafiki yangu, lakini kiuhalisia wewe sasa hivi ni zaidi ya ndugu yangu. Ee Mungu we, Baba wa mababa, Mungu wa miungu, Mungu wa Israeli na Yakobo, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Hakika kweli Mungu umejibu maombi yangu. Hakika sikutegemea ji. Sikutegemea kuipata taarifa kama hii katika kipindi kigumu hiki nilicho nacho. Kweli nimeamini kwamba Mungu akikupa jaribu, anakupa na mlango wa kutokea.
Ni kweli Baisa, Mungu anapokupa jaribu huwa anakupa na mlango wa kutokea kabisa, hujakosea. Na siku zote maumivu yapo kwa ajili ya kujifunza, ili tunapoipata furaha tujue jinsi gani ya kuitunza, na hapo unakuwa ni binadamu aliyekamilika.
Sasa kazi tunaanza lini?
Kazi tunaanza Jumatatu,
Jumatatu hii ya kesho kutwa?
ndio tunataka tukasaini pale.
Kwa hiyo tunaondoka wote kesho au kuna namna?
Mimi naondoka leo kwa sababu ya shemeji yako kule nyumbani, asije akahisi kwamba nimekuja kufanya vitu vingine tena.
Basi mimi nadhani tusipoteze muda ji. Kama tunapata nafasi ya kurudi kazini, maana sio rahisi mtu kukupigia simu urudi kazini, maana amegundua mchango wetu.
Ni kweli.
Nikusindikize, mimi nijiandae sasa hivi ili kesho asubuhi gari la saa 2 nipande kuja mjini.
Sawa Baisa, mimi acha nikuache, japokuwa nilikuja kwa furaha kubwa, lakini pia naondoka kwa huzuni sana kutokana na ile jambo ambalo mlisimulia, lakini hatuna neno, tumwachie Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema.
Bwana Kobelo, sasa mimi nadhani nikuache ndugu yangu. Nikuache kwa sababu inanibidi niende mjini. Kwa hiyo mimi nashukuru, lakini pia niseme kwamba sitakusahau. Yaani katika watu ambao kwenye hiki kijiji nimekutana nao na nina furaha kuwa watu wangu wa karibu ni wewe.
Ndugu yangu Baisa, leo hii unaondoka mjini, lakini cha kukuomba mjomba, ukifika mjini usije ukanisahau mimi Kobelo. Kumbuka sana tumeishi vizuri hapa kijijini toka matatizo hapo kutokea mpaka mwisho. Leo hii ndugu yangu unaondoka, unaniacha mwenyewe, kiukweli naumia sana sababu nimekuzoea Baisa.
Usijali Kobelo, mimi nakuahidi tu. Na nikifika mjini nikiweka mambo sawa, mtu wangu wa kwanza ambaye natamani kuwa naye karibu ni wewe hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nikishaweka mambo sawa, nikipata nyumba ili ujue unafikia wapi, nahakikisha kwamba nakupigia simu unakuja mjini.
Hili Sana. Hili limenichoma sana. Awamu hii imeniuma sana. Sasa nitakuwa nami ndugu yangu. Mimi huko mimi ndo kijiji kizima ndo namjua Kobelo anatembea na Baisa. Sasa leo hii ndugu yangu naondoka mjini kweli, mimi nabaki mwenyewe Baisa. Naomba ukifika mjini Baisa mimi usiniache ndugu yangu, mimi kijijini maisha magumu. Hapa naenda kulima mimi, hapa lenye ya kulima hata ieleweke. Baisa ndugu yangu tumeishi vizuri, mimi Kobelo unanijua sikuwahi kukufanyia roho mbaya yoyote. Mimi ndugu yangu kwanza matatizo mpaka mwisho. Mama!
Oya Kobelo, usilie ndugu yangu. Wewe ni familia yangu ya karibu sana. Sawa.
Sawa ndugu yangu. Sio kaniacha ndugu yangu.
Unasikia? Mimi nikienda mjini nahakikisha kwamba nikishaweka mambo yangu sawa nakufuata.
Ila shida ndugu yangu. Nakuombea Mungu fike salama. Alafu kuna mtu mmoja kwa na nyimbo nimesikia hiyo. Nyimbo naye msanii naye Mluguru ule mfupi mfupi. Akawa anaimba hivi ati kwamba ukijadaa sijui uende macho unang'ang'ania kujadaa huku msingi macho matatu na una macho mawili utakubali kuliponza jicho la tatu. Wewe ukifika mjini mimi niko tayari. Ila jicho la tatu ambao wanalitaka wao mimi niko tayari, mimi mradi nipate kazi mjini.
Mjini kule bwana, kikubwa sio nguvu sana, kikubwa sana akili. Kwa hiyo nakupa hiyo hapo. Jitahidi sana unapokuja kule mjini, usije ukafikiria kwamba lazima ufanye mazoezi sana ili uje kuja na nguvu, ah. Jitahidi sana akili yako iweke sawa. Unakumbuka ulitapeliwa simu wewe ukapewa sabuni.
Ambe juzi.
Sasa kule unatakiwa utumie sana akili.
Mimi nashukuru ndugu yangu pa kufikia usijali. Mimi nikija mjini hata kama unaweza si pa kufikia mimi usijali ndugu yangu. Nakuchelewesha.
Kobelo, mimi nakujua ndugu yangu.
Ngoja.
Ndio maana naangalia muda.
Wewe ndio mimi nataka maana mimi nakuchelewesha. Mimi acha tu niongee ukweli ndugu yangu. Uchelewe ukifika mjini mkaja kubadilika.
Ndio maana nakwambia ukija mjini uje na akili, usije na nguvu. Hiki kijiji kimenifunza mengi.
Nitakuja da.
Ndoa ni kama wokovu, usiharibu na dhambi, heshimu kiapo, jenga.
Gumbwa, huyu mtu nikiwa naye mimi ni salama sana kuliko hata ukiwa naye wewe. Huyu mtu ni hatari, huwezi jua atakufanya nini. Huwezi tu ukamfungia tu muda wote. Tafadhali nionyeshe tu alipo, nionyeshe ni wapi umemfungia. Sina nia yoyote mbaya kwako, we ni mtu mzuri, na ndio maana nilikubali kushirikiana na wewe. Kwa ninakuomba nipe ushirikiano wako pia.
Wewe unamtafuta wewe kwa sababu gani? Nahitaji kujua kuna kosa gani ambalo amekufanyia wewe, kwa sababu hii issue ilikuwa inanihusu mimi na yeye, lakini wewe unasema kuna issue nyingine. Ni issue gani hiyo? Nahitaji kujua. Nikijua hiyo issue mimi nitakusaidia.
Mr. Gumbwa, Ni vitu vingi sana hujui kuhusu huyu mtu, lakini naomba unisikilize. Ninamtaka sana huyu mtu kwa gharama yoyote ile. Please, naomba, hili ni ombi langu la mwisho kwako, nisaidie kumpata, na nakuahidi baada ya hilo utajua kila kitu. Maswali yako yote nitakupa majibu, lakini sio sasa hivi.
Kwa nini ulinificha wakati wote? Okay, tuachane na maswali. Huenda kaa nihusu sana. Huyu mtu sipo naye mimi, lakini nitakupa ramani na imani utajua nyumbani kwake ni wapi.
Halo, huyu mtu hayuko na Gumbwa. Yeah, lakini bado nitaendelea kupambana. Ninatumai kwa mara nyingine nitamtia tena kwenye mikono yangu. Nipe muda mchache. Asante.
Blaza vipi?
Kama kaa.
Safi blaza.
Fresh.
Fresh. Najua unifahamu blaza.
Mimi sikufahamu.
Miezi kadhaa iliyopita nyuma, nyumba yako iliuzwa kwa njia ya mikopo.
Ya, ni kweli.
Ule ulikuwa ni mchongo. Watu wa mikopo walinipa kazi niweze kurudisha zile fedha ambazo alizompatia mke wako. Samaki kashanasa kwenye ndoano. Baada ya kufanikisha kazi yao,
Oya, mbona jamaa afiki? Imekuwaje?
Atafika tu, ila naona muda umefika sasa, sijui kapata shida gani.
Sasa atakuja saa ngapi? Safi sana kijana wangu. Sasa sikia nikwambie kitu. Kwenye huu mzigo ni kama tulivyokubaliana. Utaenda kula 5% tu.
kazi ilikuwa ngumu, niongezea 3%.
3%? Okay, sawa. Tukutane ofisini. Sawa? Fanya hivyo. Oya, tuondoke.
Tulikutana tena ili waweze kunipatia asilimia zangu tulizokubaliana, lakini baada ya hapo walinigeuka, hawakunipa hata 1%.
Chajero. Samahani sana mshikaji wangu. Unajua kwa nini? Yaani umechelewa kidogo tu. Ile hela ambayo tulitakiwa kukupa, kuna vitu tumefanyia mwanangu.
Kaenda bwana.
Sema mwanangu tumemkazia.
Huu ndio mchongo unaendelea sasa hivi, tunazipiga kama zote.
Na kwenye hii hela hatakiwi kupata hata shilingi 10. Mimi nakuchana.
Si ndio kama hivi tushampomoa tu yule dogo.
Na hatakiwi kurudi, kila kirudi tunamkazia sura kama hatumjui.
Hao jamaa bado wapo?
Ya wapo.
Bwana, mimi nashukuru sana. Kama unachoniambia ni cha kweli, basi mimi nataka tufanye jambo. Nataka unisaidie mimi nifike pale.
Hilo limeisha na kupeleka popote pale walipo.
Sawa. Sasa mimi sasa nikwenda kwa jamaa yangu mmoja hapa bondeni hapa chini hapa. Nataka kama masaa mawili hivi nadhani. Baada hapo sijui nitakukuta wapi ili unipeleke.
Utanikuta kijiweni hapo. Kijiwe cha bodaboda kwa mzee Edward.
Kwa mzee Edward hapa njia panda hapa?
Hapo hapo.
Okay. Basi sawa. Mimi nadhani nikienda tu hapa masaa mawili nitakuwa niko pale.
Haina noma.
Au sio? Nashukuru sana ndugu yangu.
Poa poa.
Haya.
Poa.
Karibu.
Asante.
Kipi ambacho umekisahau tena hapa?
Kipepeo rafiki yangu, najua nimekukosea na nimekuumiza kwa nafasi nyingine, ila nimetambua makosa yangu, ndio maana nimekuja kwako kuomba msamaha. Naomba unisamehe Kipepeo kwa yale ambayo yaliyotokea, na kuahidi sitorudia tena.
Tifa, wewe ni rafiki yangu na ulikuwa mzuri sana kwangu, lakini sijawahi kuona mazuri yako hata siku moja, kwa sababu umekalia umbea na maneno maneno. Kwa hiyo hata nikisema nikusamee, utaendelea kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa hiyo siwezi tena kukusamea, unaweza tukaenda.
Hapana Kipepeo, mimi mpaka nimekuja kuomba msamaha na kuahidi nimejirekebisha Kipepeo, sitarudia tena. Sasa unavyosema kwamba hivyo upo tayari kunisamehe, wakati unaelewa kabisa wewe ndio rafiki yangu mkubwa, unavyoamua tena kunitenga, mimi nitapata wapi tena rafiki kama wewe Kipepeo?
Ungekuwa unajua kama mimi ni rafiki yako, usingethubutu kunizalilisha mbele za watu. Wewe sio rafiki mzuri sana kwangu. Kwa hiyo sina muda kujieleza tena kwako. Unaweza tukaenda.
Kumbuka ni mangapi mimi nawe tunasaidia.
Sina muda kuendelea kujieleza kwako. Unaweza ukaenda.
Hivi Katibu, huyu mzee unamuelewa kweli huyu?
Amefanyaje?
Yaani kamekopa 400,000 kanakaa miezi mitatu akarejeshi rejeshi, wakati kuna wenzio anakopa mpaka milioni 3 anarejesha kwa siku 5.
Alafu wewe si ndio ulimpa hela huyo mzee huyo?
Huyu mzee sasa itabidi nimfuatilie kwa sababu hapa naona analeta mazoea.
Hebu fanya mpango mfuatilie chapo ili tupate taarifa zinazoeleweka.
Haiwezekani bwana. Wewe umefuata nini ofisini kwetu hapa?
Chajero, unatakaje?
Ndugu zangu, dunia duara, na siku zote mkae mkijua kwamba dunia inazunguka. Uliyemtendea ubaya leo, Anaweza asikulipe leo, akaja akakulipa baada ya muda kadhaa. Sasa mimi najua nyinyi ni vijana kama mimi tu, tunatafuta ili tuweze kusaidia familia zetu au ndugu zetu ambao wanatutegemea. Sitaki kuwa na mengi ya kusema kwa sababu huu sio muda wa kuzungumza tena. Kilichonileta hapa, nimekuja kufuata hati ya nyumba yangu. Na kama itashindikana kupatikana kwa hati, basi sasa tutumie vyombo vya dola kuhakikisha kwamba naipata haki yangu. Unamwona nilikuja naye?
Ndio.
Huo ni ushahidi tosha. Sitaki tufike mbali. Ninachotaka niliyopitia ni makubwa kuliko haya ambayo nimekuja kuyafuatilia sasa hivi. Naombeni hati ya nyumba yangu, nyie na mimi tuishiane kwa amani. La sivyo, nikiondoka hapa bila kupata hati ya nyumba yangu, kitakachowakuta mimi ni kwenda kwenye vyombo vya sheria.
Sasa sisi tutajua cha kufanya bro. Wewe tunafanyaje?
Kwa kuwa tumeshaizungumza,
Hapa hamna muda wa kufikiria. Napata hati sipati hati.
Mimi naona tuwape tu hiyo hati.
Si ndio? Sawa, sikia. Wewe wapi hati ya nyumba, alafu sisi tutamalizana na mtu wetu hapa. Sawa? Wewe wapi tu hati ya nyumba? Bro, sikia. Sisi tunakupa hati. Alafu sisi na wewe tu tumemalizana.
Basi
Sisi tunakubaliana hivyo.
Na tuahidi kwa tutasumbuana. Ziko sawa kabisa, hakuna udanganyifu wowote hapo.
Kuna chingine?
Kingine kipo. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Huyu dogo hapa msije mkamsumbua kwa aina yoyote ile. Yaani msije mkadili naye kwa aina yoyote ile, ili mimi na nyie tumalizane kwa amani. Nadhani nitakuwa nimeeleweka.
Tumeshakubaliana, kwani kuna shida gani?
Lakini sisi huyu ni kijana wetu.
Dogo, tuondoke.
Chajelo, tutakutana.
Yaani siku ndugu yangu, siku nzima leo ina mikosi yani.
Sasa huyu mtoto ndo ameenda kufanya nini sasa hapa?
Maza, hawa atakuwa kuna jambo amelipanga, naomba unyamaze.
Kwa hiyo ina maana hii nyumba ndo tumeenda kuipoteza hivi hivi, yani kizembe yani.
Imeshanuka hiyo.
Imenikera sana hii issue yani. Imenikera sana yani leo hii.
Sema nini kaka? Hii nyumba toka tulipochukua hii hati imekuwa hauziki yani, imekuwa jau jau.
Ndio.
Hii ndio shida ya nyumba za ulisi hizi.
Au ilikuwa ina mkosi nini?
Uchawi uchawi kibao haiuziki, wewe mwenyewe si umeona?
Lakini ninachokiona ni bora ule Chajelo tungempa hata chochote kitu.
Yaani wewe mwenyewe umeleta tamaa, ila kama tungempa singetukuta au uongo.
Sasa mimi nimeleta tamaa au ni issue ambayo tulishakubaliana na wewe tena?
Hapana bwana, umeleta tamaa bwana.
Ah.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima.
Wewe tena mbona unanifuatilia sana man? Nimekula nini chako?
Mr. Lutaman, kwa majina naitwa Happiness, ni afisa upelelezi kutoka kituo cha kati. Nimeongozana na maaskari wenzangu. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Unashtakiwa kwa makosa makuu mawili: biashara haramu ya madawa ya kulevya lakini pia na kuuza watoto kwa kuwalaghai kwamba unaenda kuwasomesha.
Lakini pia una kosa la kujichukulia sheria mkononi la kuwateka watu wawili.
Mr. Lutaman, nadhani kile kilichoongelewa kinaeleweka. Tunaomba utii sheria bila shuruti.
Sasa mimi nimefanya nini hapo man? Haya.
Afande, fanya kazi yako.
Nisikilize man. Oya wewe.
Utii sheria bila shuruti.
Oya man.
Ndoa ni kama wokovu, usiharibu na dhambi, heshimu kiapo, jenga imani kwa wema. Umalaya sio mzuri, kisasi ni kibaya, heshima kwa ndoa ndiyo njia ya baraka. Bwana Selina, mfano wa kujifunza. Frank na Maria, tusisahau mafunzo yao. Rutamana alichukia, lakini alisamehe.
Yo, mambo vipi? Naitwa Lutaman, Badman, Never Cheat Man, Handsome Boy, Kasolosula, mbabe wa gumu, mnyonge wa mapenzi. So hii ni story ya kwamba ilikuwa inaitwa Ndoa. Ndoa ni series ambayo imeshika sana nyoyo zenu na pia imewafundisha. Leo ndo tumemaliza Ndoa. Niko na timu yangu, tunakuja kuwaletea series kali ambayo inaitwa Penzi la Bosi na Mlinzi au Penzi la Mlinzi na Bosi. Mima, waambie kwanza kuhusu Ndoa, mdogo wangu.
Guys, tunashukuru kwa ushirikiano wenu na tumaye tumeipenda series ya Ndoa, na kwa sasa tumefikia tamati ya Ndoa. So tunaomba mfuatilie series mpya inakuja, chuma kipya inaitwa Penzi la
Toa ushauri ulichofanya kwenye Ndoa. Toa ulicho mimi nilikuwa Mima, nimecheza kama fulani fulani hivyo. Na washauri watu wafanye vitu fulani na fulani hivyo. Action.
Mimi ni Mima, nimecheza.
Oa, tunaongea kwa night. Twende.
Action.
Mimi ni Mima. Kwenye Ndoa nimecheza kama rafiki wa Tifa, nilikuwa nampa ushauri kwa sababu Tifa rafiki yangu alikuwa mnafiki mnafiki sana. So alikuwa ananipa umbea, ila umbea nilikuwa sijaujua. Pale nilipokuja kumjua kama ni mnafiki, nimekuja kuchukua hatua kali sana, nimemkataa kwa kiufupi. Kwa hiyo nawashauri kama Mima muigiza
Endelee bana, hii hatushuti, hii ni behind the scene. Twende.
Yaani nawashauri kama kioo chenu cha jamii, msiwe na warafiki wanafiki kama Tifa. Tifa ni muuaji na mwizi wa wanaume za watu.
Haya Mima. Jamani, huyo ni Mima. Jamani, kama una tabia kama za Mima fresh, sio na tabia kama za Latifa. Anayefuata hapa ndio msikie. Anaitwa Epi Bagia. Epi Makope. Epi Mkomwe. Hebu mwambie kwanza kwenye Ndoa unawashauri nini watu?
Hi guys, mi naitwa Happy. Nashukuru sana kwa kuwa mmefuatilia series yetu ya Ndoa kuanzia episode 1 mpaka sasa hivi final episode ya 20. Mimi kama Happy nilicheza kama mtu mpelelezi, afisa upelelezi, nilikuwa nafuatilia kutaka haki itendeke. Yaani hamna kitu kizuri kama haki ikitendeka. Kwa hiyo ninawashauri mtu kama wewe ni afisa, najua mnatuangalia watu wakubwa, watu wenye hadhi fulani. Tendea haki hiyo kazi ulioipewa, kwa sababu Mungu amekuamini na watu pia walikuamini wakakuweka hapo. Kwa hiyo hakikisha Tanzania inakuwa na amani, hakikisha familia za watu zinakuwa na amani. Tunawapenda sana. Tumemaliza Ndoa, lakini tunakuja na kitu kipya inaitwa Penzi la Bosi na Mlinzi au Penzi la Mlinzi na Bosi Wake. Hebu unajua Lutaman hajawahi kufeli, anakuja kivingine zaidi. Lutaman na timu nzima. Hebu tuseme woyo guys.
Yeah, huyu anaitwa Epi, unaweza ukapenda kumuita Epi aka Epi Mnyepo. Safi. Nakubali. Anayefuata. Yeah, jamani, issue ni kwamba sisi tunawapenda sana na tunawakubali sana. Lakini
Kama kuna shida nitoke.
Mfukuze.
Toka bwana. Anayefuata mijezi yako mimi sipendi kwanza mambo ya mipira mipira yenu haya.
Mipira mipira ngoja kabadilisha.
Badilisha jezi na huyo wa Yanga naye atokage hapo. Anaitwa Selina. Anaitwa Selina, kama mnavyojua she was my wife. Huyu ndio yule usiwe malaya kama Gumbwa na Selina. Yaani ukiwa maraya, ndugu yangu maraya. Oya, huyu alikuwa my wife. Hebu wife waeleze kwanza kuhusu Ndoa na ulichezaje.
Asanteni sana kwa kutufuatilia series yetu ya Ndoa. Sisi ndio imefika tamati. Mimi nilikuwa nacheza kama mke wa Lutaman.
Nilikuwa mwanamke msaliti, nilimsaliti mume wangu. Jamani, msio wasaliti. Kilichonikuta ni aliniteka akanipiga sana. Kwa hiyo jamani, mkiolewa mtulie kwenye ndoa yenu.
Mtulie, Rich, sema tu sio kupigwa. Unaweza watu wakaweza wakafanya kalipa kisasi kama vile, si unajua eh?
Kwa hiyo jamani, mkipata bahati ya kuolewa, muwe mnatulia kwenye ndoa zenu, muwapende wanaume zenu.
Sawa. Ndoa kama wokovu. Kwa hiyo kama umeokoka au kama umesilimu kama Muislamu, kutulia kwenye ndoa kama vile unaenda kuhiji Maka, au sio? Ndoa iheshimiwe. Au semaje bibie?
Kabisa.
Safi sana. Anaitwa Selina. Jamani, nawapenda sana. Anayefuata hapa. Anayefuata. Anaitwa Kipe, Kipe Kim. Kipe Vichununga. Safi, I like. Mimi ndo I like. Twende hiyo.
Yo guys, kwa majina naitwa Kipepeo Kim. Jamani, mimi ni muolewaji katika series ya ndoa. Guys, nawashauri jamani ambao mnaingia katika ndoa, muwe mna akili na mjue kupambania ndoa zenu. Tunapenda sana kwa kuendelea tunawapenda sana kwa kutupa support yenu. Naomba muendelee kutufuatilia siku na siku. Tuna series yetu mpya inaitwa Penzi la Boss na Mfanyakazi.
Yeah. Huyu hapa anaitwa Kipepeo, penzi la bosi na mlinzi au penzi la mlinzi na bosi, unaweza kaita hivyo, lakini Kipepeo alishuhudia, huyu ndo alinyanduliwa mbele ya mume wake, mbele ya nani. So aliingia cha kike lakini wakamnyandua. So lakini yote kutetea ndoa yake. Tunakushukuru sana kwa kunyanduliwa kwenye movie. So umeheshimika.
Sukari hapa, sukari hapa wanaume za watu.
Sawa.
Njoo mdogo wangu, kaa upande huu na mimi nikae upande huu. Njoo huku mdogo wangu, mbona niingia?
Oya, mmoja mmoja. Kaa kule. Usipangie babu. Wewe unaona hii tunapanga, unajua frame ya kamera.
Na twende.
Umeelewa?
Ya twende, nasikia.
Anaitwa nani huyu hapa kama mnavyomjua? Anaitwa Dogo Kobelo. Kobelo amecheza kwenye series ya ndoa kama mlivyoona na ameplay part yake vizuri na mashabiki najua mnampenda sana, muendelee kumpa support. Hebu mueleze ulikuwa kama nani kwenye ndoa?
Mimi nimekuwa kama rafiki wa Baisa kwa mateso yote aliyopitia kama mwanae, unajua japokuwa kuna sehemu nilikuwa napewa posho ndogo ndogo ili mradi unajua masuala ya hela, lakini ni mtu ambaye kiukweli nilikuwa naumia sana. Nadhani kwa watu ambao wamefuatilia ndoa wameona chanzo kizima mpaka pale tulipofikia. Lakini nashukuru Mungu ndugu yangu amepona na ameondoka mjini, lakini alichoniahidi kwamba atanirudia. Kama Mungu atasaidia atakuja season itazokuja mtanikuta mjini. Lakini shukrani sana kwa mashabiki wote mliotufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa. Tunasema shukrani nyingi sana, mzidi kutufuatilia. Kuna dude linakuja.
Penzi la mlinzi na bosi. Penzi la bosi na mlinzi. Anaitwa Kobelo. Twende anayefuata. Anaitwa Latifa. Mrefu.
Kuliko boss.
Yeah. Hebu eleze wewe ulicheza kama nani kwenye ndoa?
Kwenye series ya ndoa nimecheza kama Latifa. Ni binti mmoja ambaye naweza kusema ni mchonganishi, yani hapendi mahusiano ya watu, yani nimecheza kama naharibu ndoa za watu. Kiukweli hiyo tabia sio nzuri na mimi mwenyewe sikupendezewa nayo. Kwa hiyo hata wale watazamaji ambao wanatufuatilia kwenye series yetu ambao wana tabia kama nilioifanya mimi kwenye ndoa, kiukweli hiyo tabia sio nzuri na inaharibu familia za watu.
Okay. Jamani, huyu ni Latifa lakini sio kwamba eti yuko hivyo. Latifa ni mpole na ni mstaarabu, so ile ni movie. Sio kamkutana na Latifa mbea mnafiki, no. Ni character, lengo ni kuwaelimisha watu na huyu ni binti mzuri na mstaarabu. So hana hizo mambo, lakini ile ni kuna watu hapo kwenye jamii wana tabia kama za Latifa kwenye movie, lakini kwenye maisha ya kawaida hayuko hivyo. Tunashukuru sana, muendelee kuwafuatilia wasanii wangu, mumfuatilie Latifa kwenye Instagram yake page, mumfuatilie Baisa kwenye Instagram yake page, mumfuatilie Kobelo, mumfuatilie Selina, mumfuatilie Kipepeo, wote wapo kwenye mitandao ya kijamii. Twende anayefuata. Okay. Anaitwa Salma. Salma amecheza kama nani?
Guys, mimi nimecheza kama mdaiwa na mwathirika. Yaani alonikuta mimi, usije ukasubutu kufanya hicho kitu. Hata kama ni shida, vumilia, Mungu atakusaidia. Kuna series yetu mpya inatoka inaitwa Penzi la Boss na Mlinzi. Ni bonge la season, yani ni nzuri, ni kali, fuatilie, ndio inatoka hivyo yani.
Oh, Gumbo chapo.
Huyu anaitwa Gumbwa au Francis Gumbwa.
Na wewe endelea.
Sawa. Umenielewa? Kwa hiyo Gumbwa ni mtu ambaye yeye ndio source tuseme ya kuleta matatizo kwenye series ya ndoa, sababu bila Gumbwa tusingejua matatizo yote kwenye ndoa. Kwa hiyo huyu bwana huyu ndo kasababisha kamla mke wangu, yani katembea na mke wangu kumlazi kwenye kauli, yani ili ieleweke, katoka na mke wangu. Kwa hiyo mimi sikupendezwa. Hebu Gumbwa waeleze kwanza wewe kama wewe
Jamani, wanawake weupe mna pepo yenu mbinguni. Mpaka ikakamatika kwa mke wa mtu sio kazi ndogo, lakini yote na yote ni mbaya, kwa sababu siku zote unapokuwa na chiti kwa mwanaume, kwa mwanamke, sio tabia nzuri. So tumefanya vile kwa sababu tu ya kuelimisha jamii, kuelimisha watu wanaoishi katika mahusiano yao ili kuwa perfect katika mahusiano. So
kwenye ndoa, kwenye ndoa zao,
kwenye ndoa zenu. Kwa hiyo mwisho wa siku, ili ndoa iweze kunyoka, ni lazima wewe kama mwanaume uwe mkweli kwa mke wako, na ili ndoa iweze kunyoka ni lazima wewe kama mwanamke uwe mkweli kwa mume wako. So yote na yote tisa, kwa kizazi chetu hiki jamani, tujifunze vitu vingi sana kuhusiana na issue ya ndoa. So poa kuchiti.
sio wasichana, wanawake pia walioolewa kwenye ndoa. Msichana haolewi.
Sisema msichana mimi brother.
Umesema wasichana, sema wake za watu, endelea.
Okay. Kwa wake za watu, kwa wame za watu, wote wote jamani, tuwe wa kweli katika ndoa zetu. Tuitunze ndoa. Ndoa ndo zawadi ambayo tumepewa. Alafu na ndoa ni sehemu ya furaha, seti brother. Ukikosa furaha kwenye ndoa basi hamna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo asanteni sana kwa kutufuatilia kwa episode hii, season yetu hii hapa ya ndoa,
Series au tamthilia.
tamthilia yetu ya ndoa. Pia jamani, tunaomba mtufuatilie tena kwenye series mpya inaitwa Penzi la Mlinzi na Boss.
Na bosi au penzi la bosi na mlinzi,
Bosi na Mlinzi. Jinsi unavyoweka wewe, ila majani hayo hayo.
ndio hivyo, ni hilo hilo.
So tunaomba mtufuatilie zaidi jamani, hii ni kali. Mtakuta watu wengi tofauti tofauti humo ndani.
Haya, nenda nyuma pale.
Asante.
Baisa njoo.
Thank you.
Frank. Unajiweka nyuma. Unajiweka wewe unawaza nini? Huyu anaitwa Frank. Huyu hapa ni mdogo wa Kobelo. Wengine kwenye comment mmechanganya kwamba oh, mapacha. Hawa sio mapacha, ni mtu na kaka yake. Mkubwa wa Kobelo, huyu anafuata. Kamwacha miaka kama Kobelo ni mzee.
Mwite kakaje. Kaka mtu.
Kobelo, mbona unaleta vikao vingine? Tutakutia kibao mimi. Kumlazi jamani, haya mambo ya kifamilia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba radhi hapa kwenye ukae.
Kaa huko.
Umeona? Hawa hapa bwana ni ndugu, sio mapacha. Huyu hapa huyu ana miaka 30, huyu hapa ana miaka 17. Kwa hiyo huyu mkubwa sema baby body, lakini dogo anazidi kukua, na ukiona huyu mrefu huyu mfupi. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa wewe Kobelo nenda, washakuona. Tunaendelea na Frank. Hebu Frank waeleze wewe ulicheza kama nani kwenye hii series ya ndoa?
Mimi nimecheza kama muuza duka ambaye nina tamaa kwamba kila mwanamke ninayomuona nataka nipite naye kwa sababu nina duka, najua kabisa wanawake wanapenda hela. Kwa hiyo yoyote hata ambaye anataka kuja kukopa dukani, mimi nitampa bure. Ila nahakikisha kwamba nataka ninachokitaka kiujumla.
Umshenyente.
Ni mshenyete.
Si ndio?
Jieleze ndugu yangu.
Kwa hiyo apendagi kuongea, ndio yani wa malaya ndivyo walivyo, yani hawana maneno mengi, wanatumia hela sana. Kwa hiyo by the way, tunawapenda sana kama mlivyoona. Kama kuna mtu ana tabia kama za Frank, hii sio tabia nzuri. Fanya biashara ili ufanye maendeleo, fanya biashara ili uweze kusaidia. Na mtu akiwa na shida msaidie. Usitoe msaada ukafanya kama deni. Yaani kumsaidia mtu usifanye deni kama okay. Msaada na biashara jua kutofautisha. Tunaelewana ndugu zangu. Frank, asante sana, umeshaweza vizuri na muendelee kumfuatilia kijana. Baisa njoo. Niko na bwana Baisa hapa Kipofenga. Nipo na bwana Patrick Baisa, mganga Baisa walikuwa wanamuita, umu amuita kipofu, anafanya vitu vingi na anabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo kwenye timu ya Boncena Got Talent, yani Rutaman Gang, tuko na kiwanda ambacho watu wanabadilika kama vinyonga, na ndio maana mimi sibadilishagi watu wengine kwa sababu timu yangu inakizi kila sehemu. Yaani sisi kiwanda. Baisa waeleze ulipitia wakati gani mgumu, wakati gani mzuri kwenye series ya ndoa?
Da, bwana mambo vipi? Kwanza kwa jina naitwa Patrick Baisa. Kwenye series yetu ya ndoa Bwana, ni tamthilia ambayo inafundisha sana kwa sababu ni tamthilia ambayo imegusa sehemu nyingi, maisha, lakini pia mapenzi yameguswa mule ndani. Na kama mlivyoona jinsi ambavyo katika section tofauti tofauti mambo yalivyokuwa yanaendelea. Lakini kwenye section yangu mimi bwana, nimejifunza kitu kwamba ndoa ni kitu cha kukiheshimu sana, kwa sababu unapokuwa umeamua kufunga na mtu ndoa, ndo anasema pingu. Kweli zile ni pingu za maisha. Kuna kipindi kilifika mimi mambo yangu yalikuwa hayaendi, nikafikia hatua nikawa sioni. Mke wangu akajitahidi kusimama na mimi, lakini baadaye akachoka. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri hata watu ambao mpo kwenye ndoa kwamba msiwe mnachoka. Yaani ndoa ina ups and down, ina mambo, kuna muda mnakuwa mmeenda chini, matukio mabaya nini, kuna kipindi mambo yanakuwa mazuri yanaenda sawa. Lakini kitu kikubwa ni kwamba ukishaamua kuwa na mtu, umeamua kufunga naye ndoa, kuishi naye, basi hakikisha kwamba magumu, mazuri yote mnayapitia pamoja. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri ndugu zangu kwenye tamthilia yetu ya ndoa, yale mabaya yote ambayo mmeona kwenye ndoa, tunaomba yawe kama funzo kwenu. Lakini pia yale mazuri yote mlioona kwenye ndoa pia yawe kama funzo kwenu. Na watu wote ambao tumecheza zile karakta, ni karakta tu tulizopewa na producer wetu ambaye ndo alitunga story na ndo kiongozi, ni karakta ambazo tulipewa, ila hamna muhusika. Watu walikuwa wanajua labda mimi sioni, kuna watu mlitake feeling kabisa, kuna sehemu mpaka mkawa mnaumia, ni karakta. Lakini end of the day ni kwamba kuna tamthilia mpya ambayo inakuja inaitwa Penzi la Mlinzi na Bosi. Ukitaka kugeuza unaweza kusema Penzi la Bosi na Mlinzi, lakini jina ni hilo hilo, sema tu unaamua uanze na penzi la nani. Sasa hii tamthilia inayokuja nadhani itakuwa na mazuri mengi ambayo hamjayaona kwenye ndoa, na itakuwa na mambo mengi kama mnafahamu jamaa akiwa kwenye uhusika wake wa ulinzi, mnajua waga hajai haribu. Lakini pia je, humo ndani wakina Baisa, wakina Gumbo, wakina Kipepeo, wakina Mima, wakina Latifa, wakina Selina na wakina nani watafanya nini humo ndani? Basi cha msingi ni kwamba stay tuned, don't be twisted. Ciao.
Huyu hapa pia ndo anatushoot guys, anatushoot, anafanya vitu vingi sana kwenye crew. Kwa hiyo kama una kampuni yako unahitaji kameramani, huyu hapa analipwa milioni 5 kwa siku, milioni 4 kwa masaa. So you choose you.
Na kikubwa zaidi ni kwamba kabla hujaniona mimi muone mkubwa kwanza.
Yeah.
Ukija kwangu mimi milioni 30, ila ukiongea na huyu ndo mtajuana bei.
Yeah.
Ciao.
So jamani, niko na jamaa kwa sababu tutamaliza, wengine wapo hapa kama mmeona mapolisi wapo hapa behind, kuna watu kibao. Kwa kutokana na muda wenu kuna mengi tunatakiwa tukafanye, tukaendelee na kazi mpya ambayo inaitwa Penzi la Mlinzi na Dokta. Timu yangu iko vizuri. Pia mimi ninachowaomba kama Lutaman Boncena, naomba mkawafollow hawa wapo kwenye chaneli zao. Yaani wasanii wangu wote, najua wote mnawakubali, mnawapenda. Mimi hapa kama unanipenda kweli na unanikubali, dada zangu hao ambao umewaona kuanzia wakina Happiness, Mima, Latifa, Kipepeo, Selini, wote ambao umewaona kwenye series, hata yule Rahma Nyumbu, wote mkawafollow, muzidi kuwafuatilia zaidi, Baisa, Gumbwa, Kobelo. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wengi sana, kuna watu ni wengi sana ambao wanafanya vizuri kwenye hii series. So mimi ninachowaomba kama mkurugenzi wa Boncena Got Talent, naomba mtu support, msituchoke jamani, na msiache kutufuatilia. Mimi ninachopenda zaidi mashabiki, muendelee kushare link za video zetu. Kadri mnapozidi kuwa wengi kwenye YouTube ndio mna
Editor wangu huyu naye. Fanya kazi kubwa sana, anatesa.
vijana wa Sumbawanga. Huyu bwana, huyu dogo alikuja na uchawi kutoka Sumbawanga. Huyu ndo anaedit ndoa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndo ameedit yeye. Anaitwa nani? Anaitwa Edi Msafi. ED Msafi. Sawa, anaitwa ED Msafi au Edi Msafi. Nadhani unaweza kumfollow kwenye ED Msafi, yani unaweka ED Msafi. Umeelewa eh? Kwa hiyo ndio jina lake, anaitwa ED Msafi, Edi yani E Edi Msafi. Kwa hiyo hongera sana kazi yako, watu ongea na Watanzania kwanza.
Ongea nao kidogo.
Okay. Kwa nini nitazama hapa, kwa majina naitwa Edi Msafi. Kwa mimi ni editor wa Lutaman. Kwa nimefanya kazi ya ndoa. Kwa kuna kazi nyingine inakuja mpya inaitwa Penzi la Mlinzi. Kwa hiyo tusikose kufuatilia hiyo kazi mpya inayokuja. Kwa hiyo naamini kwamba
Eh bwana, maeditor waga hawajui kuongea.
Ukonge ya.
Huyu kazi yake ni mikono, kukata, kufanya nini na nini. Changamoto unazokutana nazo kwenye kuedit
changamoto zipo, lakini tunazifix kwa sababu ya kwenye ijayo, hiyo movie ijayo.
tunazifix uongo. Kwa hiyo tuwaahidi mazuri kwenye,
Alafu ana kigugumizi, nenda mwanangu tusikuchoshe.
au sio? Oya wanangu we.
Asanteni sana. Tunawakubali. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu Penzi la Mlinzi na Bosi nakuja. Oya wanangu, nawapenda na nawakubali sana. Bye bye. Sauti umevaa wewe na moyo wako, sauti ninayo mimi.